Siombei kwamba iwe kiki, mimi naombea iwe ndoa kwa jina la Yesu. Mungu bariki ndoa ya Paula, mbariki Paula ajue aende kumpikia mume wake ugali ulioiva sio mbichi. Mbariki Mungu, umpe roho, akigombana na mume wake asimpigie simu mara kwa mara mama yake mpaka apigwe ngumi nyingi ndio atampigia simu mama yake. Ila asisubirie akaumia sana. Akiwa na chati chati ovyo na maex lazima atapasuka, watampasua. Mimi nimemaliza. Na Paula hana mahusiano mengi, maskini ya Mungu. Wanasema oh, amepeleka kokwa, asha Mswahili anasema ngozo ngozo, kashangozolewa. Bado Paula
Embe limeliwa limebaki kokwa tu.
lile sio kokwa. Bado sana Paula ni mbichi, ni mbichi. Hana mlolongo. Kama na wanaume wengi basi watakuwa watatu na huyo mume wake. Kuna mwanaume nasikia, mimi nilisikia kwamba Rayvanny ndio mwanaume wake wa kwanza, Paula ndo kamtoa usichana wake. Sawa?
Ndio mwanaume wako wa kwanza.
Ndo nasikia hivyo, ndo nizinyaka za chini chini kwamba Rayvanny ndo mwanamume wake wa kwanza kamtoa usichana wake. Lakini watu wakanifuata kwenye comment na DM, dada tunamjua huyo, si tumesoma naye, alikuwa na bwana wake fulani na fulani, sijui na nini. Kama sasa huko chuo kama alitembea na 10, tunahesabu wa chuo ni mmoja. Wa chuo ni mmoja, akafuata Rayvanny. Hizo ndo nilizozipata huko TikTok. Sawa, kwenye comment. Lakini nilizozipata kwenye Instagram kwamba Rayvanny ndo wa kwanza. Kwa hiyo alienda naye ndio wa pili. Kwanza hana mambo mengi bana, huwezi kumfananisha Paula na Gigi. Huwezi kumfananisha Paula na Gigi.
Nasikia za ndani kwamba Rayvanny alitaka amuoe Paula, lakini familia ya Paula ilikataa. Kuna ukweli?
Inawezekana ikakataa. Mtoto wako huwezi kumpeleka sehemu ambayo unaona hataenda kuishi kwa amani, kwa furaha. Maana yake Rayvanny alikuwa anasema mimi mtoto wa Kitanga siwezi kuachika. Rayvanny hawezi kuniacha. Wewe utaenda kujisomeka tu kwenye hiyo ndoa na ni mtoto mdogo, hata miaka 20 alikuwa hana kipindi hiko. Aende kujisomeka tu kwa Mtanga, ashasema hapa sichomoki na Rayvanny hachomoki, nimeshamuweka hapa. Utasemaje?
Okay. Japo Binti Goma anasema kwamba Paula anaenda kuolewa, Baba Levo anakuambia kwamba hii ni kiki, ni tamthilia ambayo inaandaliwa kuna kingamuzi, na akaambia kwamba akiendelea na hii kiki atataja kingamuzi na channel itaruka, kingamuzi itakuwa ni channel gani? Watu wanasema hii ni kiki, ni drama, yule bado mtoto mdogo sana, miaka 23 hawezi kukimbilia ndoa na hawezi kuhimili. Hii ni kiki.
Huyo Baba Levo anayeongea hivyo anajua watoto wa Kigoma walio wengi ambao wanaolewa wakiwa na miaka mingapi? Yaani wewe Kigoma ukifikisha miaka 16 hujaolewa, watu wanaanza kusema una gundu gani? Ana gundu gani? Hivi yule binti wa fulani nani? Anajuaga yeye mwenyewe watoto wa Kigoma wanaolewa wakiwa wadogo. Wakiwa wadogo kama hawasomi tena, anakuaga yuko mdogo, anakuja kutolewa ng'ombe sijui maharage na libaba hilo. Anaolewa. Sasa Paula miaka 22, 23 ana udogo gani? Ana udogo gani? Wakati ashajua mbivu na mbichi, ashajua mlima Kilimanjaro wanafikaje kule kileleni juu. Utaniambia ni hana udogo huo bwana. Hawa watu wanaosema hivyo muda mwingine wanataka kutembea na huu upepo wa Paula. Unajua kuna watu mtandaoni hawataki kupoa, kila muda waongelewe wao. Sasa kuna watu wanaona Paula yuko na trendi, wanajichomeka chomeka tu ili na wao wa trendi. Kwa kikubwa Paula atadumu kwenye ndoa na kaolewa, hakuna cha movie wala cha kiki. Anaolewa Paula bana, ashaolewa, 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 ashaolewa.
Okay. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba ni hatari sana kuoa mtoto ambaye amelelewa na single mama. Wanakuwaga ni hatari sana, hawajali kuhusu upendo na muda mwingi wanakuwa wadumu kwenye ndoa kwa sababu kama mama yangu ameweza kunilea akiwa yupo kwenye ndoa, mimi ndoa kitu gani? Kwamba Paula kwa sababu amelelewa na single mama itakuwa ni tatizo.
Muda mwingine kweli Paula anatakiwa apate watu wa kumfunda vizuri. Sawa? Amekuwa naona mapenzi ya mama. Mama amelala hapa, yuko hapa. Unaona? Hilo linaweza kuwa tatizo. Kudeka sana. Alisema kwanza juu hata kupika ugali Paula. Kwa huko ukweni atakuwa apiki, atakuwa hampiki mume wake. Hilo linaweza kuwa changamoto, apate watu wa kumfunda. Ndio maana nimesema hivi, sio kidogo tu kikitokea ampigie mama yake simu. Sawa, ampigie mama yake simu, zikishaanza ngumi, ashatoka manundu hata matano hapa na hapa na hapa, ndo ampigie mama na kufa nafa. Lakini kwa nini? Kwa nini ifike hiyo yote? Wamfunde tu aende, ni mke mwema, mwanaume kampenda na skendo zote zinazoendelea mtandaoni, lakini mwanaume kampenda, kamoa.
Muda mwingine bana, kuna anaweza kaachika kweli akifuata kwamba kila kitu nilikuwa na deka kwa mama, nilikuwa nafanya hivi, nilikuwa nikiposti nusu utupu mtandaoni, mama yangu hanisemi, mume wangu ananisema. Hiyo itakuwa changamoto, anaweza kaachika kwa sababu kuna mama, mimi ni jirani yangu, sawa? Yaani anamtukana mume wake kila mara, anamtukana mume wake mpaka matusi ya nguoni. Shafika wako kwa miaka kama 50 hivi, ni watu wazima wameshamaliza na kuzaa. Sasa mabinti zake wote, anayeolewa anarudi nyumbani, anayeolewa anarudi nyumbani. Yaani wamejazana, mabinti zake wote waliolewa wamerudi nyumbani. Mmoja unakuta na watoto wanne, mwingine watatu, mwingine ana mimba kubwa, mwingine sijui ana mtoto mchanga. Kwa sababu gani? Walifuata ile akili ya mama, anatukana baba yao mbele yao. Sawa.
Paula atakuwa hajafuata akili ya Kajala?
Hata akifuata akili ya Kajala, Kajala akili yake mimi sijui dhani kama ni mbaya. Kwa sababu gani?
Anamlalamikia sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba hajamlea vizuri Paula, vitu kama hivyo. Mtoto mdogo yule alitakiwa akasome. Kwa nini sasa anakimbilia ndoa mtoto mdogo alitakiwa awe shule yule?
Au watoto wao wote wanasoma. Au wote wanao comment watoto wao wanasoma. Hao watoto hajasoma lakini mtoto tayari anamiliki duka. Sisi yani tunasoma tu kutoa ujinga, sasa ameshatoa ujinga.
Mama anamfundisha mtoto mambo ya kikubwa.
Sio mambo ya kikubwa kama yapi makubwa yanafundishika. Walikuwepo walipomfundisha mambo ya kikubwa. Walikuwepo. Kuna mtu apendi mtoto wake awe sawa? Hakuna kitu kama hicho. Wanaomlaumu Kajala walitaka mleeje? Yule mtoto hawajatumia hata nguvu kubwa kuwa star. Baba yake ni star, mama yake ni star, akakuwa na yeye akawa star, akampata. Sasa hivi ameolewa na mtu ambaye sio star. Anaweza katulia. Huenda wangeoana mastar kwa mastar na hapo yangekuwa majanga. Kwa Kajala mimi sijasema amemlea mtoto wake vibaya hata siku moja. Sijasema hivyo kwamba yani, na siwezi kusema kwamba kamlea, amemlea kwa mapenzi yale ya kweli. Kwanza ukimwangalia Paula ni mtoto ambaye ana adabu. Sema tu anamuona kwamba hana adabu zile picha anazopiga mtandaoni, lakini yule amejiweka ni modo, mpiga picha, mtangaza nguo, unaelewa? Kila ndio kitu ambacho nakiona, na kuna vitu ambavyo mtoto akishafika miaka 18 ni ngumu kumkataza. Mwache afanye kile roho inapenda, ila tu asijiache utupu sana. Kwa Paula mimi sioni kama mama yake alimlea vibaya. Paula ukimuuliza swali anakujibu kama mwanamke. Unaona kabisa huyu aibu ya mwanamke ipo. Swali unalomuuliza Paula atakavyokujibu sio utakavyomuuliza Gigi akakujibu. Kaka, hii maiki itavunjika.
Okay. Unafikiri kwa nini waja kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wakimkosoa sana Kajala, jinsi ambavyo anamlea mtoto wake, jinsi ambavyo anamuonesha njia nzuri za kutafuta maisha, jinsi ambavyo anamkaribisha kwenye ustaa na kumfungulia dunia? Kajala amekuwa akipambana sana kuhakikisha kwamba mtoto wake anafikia zile ndoto ambazo yeye pia amezifikia. Unafikiri kwa nini watu wamekuwa wakimlaumu sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba Kajala amlei vizuri mtoto wake?
Au wanaomtukana sana Kajala kwenye mitandao kwamba hamlei mtoto mzuri, mtoto vizuri, mtoto wake vizuri, ni wapumbavu. Kwa sababu gani? Wakwao wamewashinda kuwalea. Hapo walipo utakuta kwao mtoto amepauka, mtoto anaenda huko anadanga, anarudi saa 8 usiku asubuhi, anamwambia mwanangu umeleta shilingi ngapi? Jana hujalala hapa. Unaelewa? Kwa hao wanaomtukana ni wapumbavu. Huwezi kumtukana mama amemlea mtoto wake tena singomaza, hujui milima na mabonde gani aliyopita, hata kama ana baba yake yule majani. Unaijua ile ushaachana na mwanaume, lakini kila muda baba ula mtu hela ya shule ya mtoto jamani, hela ya shule. Ukimwangalia kuna picha za nyuma Paula na Kajala wamepauka, wamepauka. Sawa? Kwa ni amemlea kwa mazingira magumu hapo mwanzo. Unaona? Kwa hiyo kumsema kwamba amemlea vibaya, huu ni upumbavu, ni ukosefu wa akili.
Okay, sawa. Paula kinachoendelea kwamba anaingia kwenye ndoa. Mama yake anathibitisha kwamba Paula anaingia kwenye ndoa.
Sio Paula anaingia kwenye ndoa, Paula kashaingia kwenye ndoa, ni mke wa mtu, ni Mrs. Ali from Nigeria, living Nigeria.
Okay, ukiwa kama mzoefu kwenye masuala ya mahusiano na hata masuala ya ndoa, unamshauri vipi yule mtoto ambaye hata kuosha vyombo hajui, kupika alishasema hajui, hata kupika ugali hajui, anaingia kwenye ndoa sasa, unamshauri vipi?
Hapo kwenye ndoa bana, mimi naona watakuwa wanakula chips kila siku. Wanakuwa wanaenda kununua chips kwenye vibanda. Hapa kwa kweli Paula hajui kupika. Anasema wali najua kidogo kidogo, wali yenyewe najua anapiga makande.
Anajua kuchemsha maji tu.
Kuchemsha maji tu. Hiyo nayo ni mbaya. Mtoto akiwa nakuwa mfundishe kupika hata kama ni mtoto wa kitajiri. Ujue anaenda kuolewa wapi? Wa Nigeria. Wa Nigeria. Atakutana na ule mama mkwe. Ihu! Ihu! Paula tayari analia.
Lazima pike ugali, mama mkwe yale hajui kupika ugali. Nigeria wanakula ugali tena wa muhogo. Sasa wajiandae kumfundisha hizi siku ambazo hajaondoka, wamfundishe kupika ugali wa muhogo.
Binti Goma, watu wanasema ni kiki. Wewe mbona umekazania kwamba hii ni ndoa?
Bwana we, hiyo sio kiki, mimi nasema ni ndoa. Siku akisema ni kiki tutajua tu Paula kaachika. Sio kiki, kaolewa, kaolewa, kaolewa. Sio kiki wala sio movie. Wakisema ni kiki, ameachika kaka, wasikudagae kaachika.
Vina muda basi, ikitokea wakasema kiki kesho tu hapo wakasema kiki, Binti Goma utaweka sura yako.
Mimi siombei kwamba iwe kiki, mimi naombea iwe ndoa kwa jina la Yesu. Mungu bariki ndoa ya Paula, mbariki Paula ajue aende kumpikia mume wake ugali ulioiva sio mbichi. Mbariki Mungu, umpe roho, akigombana na mume wake asimpigie simu mara kwa mara mama yake mpaka apigwe ngumi nyingi ndio atampigia simu mama yake. Ila asisubirie akaumia sana. Akiwa na chati chati ovyo na maex lazima atapasuka, watampasua. Mimi